Na jini mahaba. Kuna wakati linakujia hata mchana linakujia. Hata mchana linakujia jini mahaba. Jesus. Mara nyingi unakuwa unasikia maumivu kwenye tumbo la uzazi. Unasikia maumivu ndani ya tumbo la uzazi, hasa chini ya kitovu. Kunakuwa na kitu kinavuta. Mlete hapa. Mlete. Kuna kitu kinavuta ndani. Jini mahaba ninakuamuru. Mbona ameshika tumbo? Kwa sababu wameweka kitu kwenye tumbo. Sogeza, sogeza. Wameweka kitu kwenye tumbo la uzazi. Wameweka kitu kwenye tumbo la uzazi. Mbona ameshika tumbo? Hebu ondoka chini mahaba upesi. Mbona mtesa huyu? Eh? Ameondoki mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Tamka basi.
Wawili.
Namuuliza huyu kwa. Namuuliza wewe, mko wangapi nyinyi? Mko mmoja. Unafanya nini chini ya kitovu hapo?
Namtesa mume wake kaja naye chizi hapo, kaja naye chizi. Tunamtesa.
Mume wake kaja naye chizi.
Chizi mume wake yupo tunamtesa.
Na hapo kwenye tumbo mmeweka nini? Mmeweka nini hapo kwenye tumbo? Kwenye ile tumbo weka nini? Mume wake njoo.
Asije wewe.
Mmempa uchizi, si ndio?
Mume wake chizi.
Mmempa uchizi huyo hapo.
Tumewatenganisha kabisa, limejifanya kumleta.
Mmewatenganisha. Baba, wakati wako umefika kuelekea kwenda kuishi.
Tumewaleta kanisani hapo. Tumewatenganisha kabisa.
Fumba macho. Sema Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Tangu sasa unisamehe. Nakataa roho ya uchizi, roho ya ukichaa, ninaikataa kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
We.
Navua roho ya ukichaa na ufunguliwa. Mume wake huyo hapa anapona.
We!
Mume wake huyo hapa anapona. Anapona. Hatakuwa kichaa tena. Ndio. Makofi yote wanamtukuza Mungu anayemponya. Roho ya ukichaa ninaifua kwako.
Haponi. Haponi.
Ninaifua kwako.
Huyo chizi, chizi atakoma chizi.
Ninaifua kwako. Hata kuwa chizi tena.
Chizi, hapana chizi huyo.
Sogeza.
Huyo chizi si tumemleta. Nimejifanya kumleta mpeleke Mungu akamwambie mama haponi.
Ndio amekuja kuombewa ili apone.
Nimemleta.
Tumbo lake hamwezi kumtenganisha na mume wake.
Tumemtenganisha. Tumemtenganisha wakae pamoja wewe.
Hamwezi kumtenganisha, na tangu sasa atakaa pamoja
Tumemtenganisha.
Yes.
kwa jina la Yesu Kristo.
Hatutaki.
Na ulichokipanda kwenye tumbo ili kuwatenganisha, na vua kwa jina la Yesu. Na kivua kwa jina la Yesu. Na kivua kwa jina la Yesu. Na kivua kwa jina la Yesu.
Hatutaki, anamtesa.
Kwa nini mnamtesa?
Anamtesa, anamtesa sana, tumemtoa.
Wewe ni nani umemtoa?
Anamtesa. Tumemtoa kwa sababu anamtesa sana.
Wewe ni nani umemtoa?
Mimi.
Ndio.
Kiti.
Kiti nani? Tamka basi kwa jina la Yesu. Funga basi, yes. Achia. Funga mwachie. Funga mwachie. Achia. Hamtatenganisha, hamtawatenganisha hawa kuanzia leo na wakusanya pamoja, wataishi pamoja.
Yes. Amen. Amen.
Ninaamuru sasa wakae pamoja, ninaamuru sasa wakae pamoja, wakae pamoja. Yesu, wakae pamoja, wanakaa pamoja kwa jina la Yesu, wanakaa pamoja.
Yes.
Ulichoweka kwenye kichwa, ulichoweka kwenye kichwa, wewe tulia baba, ulichoweka kwenye kichwa, tulia tu. Ulichoweka kwenye kichwa, ninavua kwenye hicho kichwa, ninavua kwenye hicho kichwa, ninavua kwenye roho ya ukichaa, naivua kwa jina la Yesu. Inuka. Dada, umetokea wapi? Njoo. Njoo. Ehe, hebu tuambie umetokea wapi? Umetokea Masimrodi, shuka hapa chini. Geukia huku, niangalie mimi hapa. Mimi mzuri, niangalie tu sija. Ehe. Umetokea wapi? Masimrodi. Uko Masimrodi nini?
Anakunywa
Anataka kuchanganyikiwa na akili.
sana pombe, anavuta bangi, anavuta sigara.
Anakunywa pombe, anavuta bangi, ongea sauti, ehe, anavuta sigara, ehe. Ndio kama umlete.
Hapo hata hivyo anachanganyikiwa akili sana, anakuwa kama chizi, akili anavua nguo.
Hadi nguo anavua kuna wakati. Ndio.
Niko naye kanisani lakini siko naye pamoja.
Hamuishi pamoja. Una namna gani hauishi naye pamoja?
Tangia watoto walivyofunga shule, kwa sababu kuna siku moja nilimkimbiza na kisu nikakimbia. Tangia nilivyokimbia siku sijarudi tena. Watoto waliofunga shule nikaondoka zangu nyumbani nikakaa, niliporudi nilipanga chumba changu tu najitegemea. Sasa ndugu zake wakanipigia simu wakasema mume wako anaumwa huku juzi kabana na mbavu na kifua, kwa hiyo anaumwa, uje kumuona. Ndio jana nikaenda kumuona, akaniambia ndugu zake nitakiwa apelekwe kanisani.
Ndugu zako wapi?
Nikasema haina shida, basi nitaenda kumpeleka. Wakaniambia sijui niende kanisa gani Mkuni. Nikasema hapana, kuna kanisa moja nalisikia inaitwa Nuru ya Yesu kwa Azimio, nitampeleka.
Ndio kaleta hapa. Kaka, unajisikiaje sasa? Unakumbuka ulishamkimbiza na kisu? Unakumbuka vizuri? Ulikuwa unajitambua vizuri? Ulikuwa hujielewi?
Alikuwa ameambiwa tu, niliambiwa na ndugu zake.
Na naye alikuja kuambiwa kama ulishafanya tukio. Unampenda mke wako? Mama, unampenda mume wako?
Ndio.
Sauti wanacheka watu, sauti ya mwanaume ameisikia hapo akawa hajaisikia. Unampenda mume wako? Unampenda mume wako? Niambie kitu. Kuna kitu kiko kwa huyu hapa, anampenda sana ndio maana akamleta. Nasikia kwa mpende sasa mpotezee. Anakupenda sana. Anajua hapa ndio kuna uponyaji wako. Umesikia? Ila wanaokutesa wanapitia kwa huyu. Umesikia? Na wewe umemsikia anavyosema. Na sasa inazungumza wapo ndani. Mimi tuende kwa dunda, wadundike vizuri, wewe salama vizuri. Sawa? Ila mtu anakupenda sana. Wewe unampenda? Unampenda sana, unampenda?
Nampenda sana.
Amen. Nuru. Na Mungu ina. Lazima warejee na lazima wakae pamoja kama lazima walee watoto kama mwanzo. Lazima achukie, sio anajadundika vizuri. Nikadundike vizuri, si ndio? Nimesema wanarejea, wanakaa pamoja, wanalea pamoja, wanapakua pamoja, kitanda kimoja.
Yes. Amen.
Hey!
Hamna kitanda kimoja.
Yeah.
Hamna kitanda kimoja.
Hamna kitanda kimoja.
Analala peke yake wewe.
Sasa godoro moja, shuka moja, mwili mmoja,
Hamna wewe. Analala peke yake wewe. Analala peke yake. Analala peke yake.
hata lala tena peke yake.
Akimsogea tunamaliza.
Akimsogelea unaweza, unaweza, unaweza.
Tunamaliza. Tunamaliza akimsogelea wewe.
Nami nakumaliza wakati huu.
Yes.
Malizika hapo ulipo.
Amen.
Asiguswe tena nguvu za giza, asiguswe tena kuchanganyikiwa.
Yes.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Atakayegusa mwili wako amegusa mboni ya jicho la Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Roho Mtakatifu. Nenda kaka, amekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Amekombolewa. Ngoja kwanza, hamwezi kumgusa huyu.
Amen.
Hamwezi kumgusa huyu, amekombolewa, sawa?
Rudi, rudi mkango, rudi mkango, rudi nyoko. Hamna cha kurudi.
Ndio anarudi sasa.
Akirudi tu anampa wake aje kwa jambo kwanza anakimbia. Akimchokoza.
Unaweza kumshika huyu? Unaweza kumshika saizi? Unaweza kumshika? Haya, mshike mume wako, mshike.
Hamna muda, hamna, tumevuruga.
Mshike mume wake. Mshike mume wako saizi.
Tumevuruga kila kitu, hamna muda.
Saizi na kushindwa kumshika hapa inathibitisha hamtaweza kumgusa tena. Funguka kwa jina la Yesu. Awe huru tangu sasa. Mwanaume anampenda kweli, anataka anagoge yeye. Mambo kakae kule. Wamtake wenzio. Kwa jina la Yesu Kristo ukombolewe tangu sasa. Madhabahu zisiweze kukaa kwenye tumbo zisikae tena. Kwa jina la Yesu. Kila mmoja asimame siku moja. Dada wale wataliona.